Assembly. Na kwa sababu tulikuwa tumemaliza kila kitu, mimi nataka kukupea dakika 2 ndio tafadhali tuendelee hiyo upande mwingine. Karibisheni tafadhali GG Kangombe, mbunge wa Gatundu South, kule cash crop yao inakuwa kama president. Karibu.
Andũ a Manyatta mũrĩ aro, mũrĩ aro, tugeithanie ũguo. Haya, wanafunzi wa hapa Manyatta, jana tulikuwa na hafla kama hii pale Gatundu South, na mbunge yenu huyu Mukunji huyu alihudhuria, na nikamwambia kwamba nitakuja hapa, lakini kidogo tukachengwa leo, mambo ikakuwa kidogo, ikasemekana twende pale katika State House, tukakaa hapo kidogo, na kwa sababu kuna kazi ambayo tunafanya hapo, si mnajua ile kazi tulikuwa tumeenda kupanga hapo, si mnajua? Si huyu Mukunji aliniambia mlimtuma mkasema asimamishe hii kelele inaendelea hapa, mkasema isimame, tukaenda kupanga. Na mimi mkiniona, si mnajua mimi najua kupanga hii maneno, hawa watu wanasumbuana namna hii, nasimamisha hao. Huyu Mukunji tulikuwa naye pale University of Nairobi, ni kijana barubaru, na nilikuwa nikiongoza hapo, nilikuwa Secretary General wa SONU, na yeye akikuwa hapo karibu na mimi hapo, tukafanya kazi vizuri. Na mimi nikienda pale bunge sijaona mtu mwingine anajua kupanga maneno kama huyu Mukunji. Hata nilidhani mimi peke yangu ndo kijana barubaru, kumbe iko mtu mwingine kutoka Manyatta hapa shupavu kabisa. Nikienda hivi kusikia story hapo kidogo, nasikia amegonga ndipo. Hapa mlipiga jackpot. Huyu Mukunji huyu mlipiga jackpot. Na nimetumwa na rais, nikaambiwa nikuje hapa nihakikishe kwamba amekuja kufanya kazi yenu hapa na amewaleta pamoja, kwa sababu alitoka mbele, alisema ameji-excuse kidogo akuje mpangane na yeye, na najua anafanya kazi nzuri. Bwana Mukunji, jana you gave me a challenge. Ile kazi nilikuwa nimepanga si kupanga vizuri kama vile wewe umepanga. Naona hapa umerembesha kila kitu. Sasa mimi next year nitapanga mzuri. Mimi hata sikujua niite waziri. Sasa kumbe wewe umejua kuita waziri ukalete hapa. Sasa si huyu anafanya kazi? Mpigie makofi tafadhali. Sasa mimi kwa sababu nimechelewa, ile maneno nilikuwa nataka tuongee ya siasa hatutaongea, lakini mimi mnikubalie hata kama hawa watoto wako hapa, because we are thinking about their future. Na hakuna sisi Wakikuyu tugaga rũri rũtarĩ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga, tiguo? Ici nicio njaũ citũ na njĩtagwo Kagombe, koguo nĩ mũĩ ũhoro wa mahiũ nĩ njũĩ. Si mnajua mimi najua hiyo maneno ya hii livestock kidogo, mimi naitwa Kagombe. Sasa hawa watu lazima tuwachunge, na mimi nafurahi sana nikiona huyu Mukunji. Mimi najua isipokuwa ni elimu, huyu angekuwa anavuta bangi na kukunywa pombe asubuhi na angekuwa very frustrated man, lakini kwa sababu ya masomo amefika hapa. Na hata mimi in fact I look at it, mimi najiuliza kama isipokuwa ni masomo tulisoma, na huyu alipata A, huyu alikuwa namba 17 akifanya mtihani. Sijui kama amekwambia hivyo waziri, ila wakati alifanya KCSE alikuwa namba 17 nchi mzima. Na mimi nikakuja hapo kidogo, nikakuja kama namba 200, lakini pia ilikuwa mzuri. Lakini ilikuwa tu mzuri. So kwa hivyo hii mambo ya masomo msicheze nayo. Hii mambo ya masomo I got a straight A, hata hao wakae wakijua hivyo. Usione tu watu wanapiga kelele huko bunge ufikirie ni bongolala. Hapana, iko maneno mengine tunajua. Tukikuja kufanya chemistry hapo na biolojia mtashtuka sana. Hiyo mtihani tukifanya tutawashinda. Kwa hivyo mchunge tusifanye na nyinyi, tutawashinda. Ama muongezee bidii. Mimi nataka kusema hivi nikimalizia. Hawa watu wa Azimio wataacha kutusumbua. Sasa mimi nimepita hapa nikaona mlipanda mahindi. Huko Mwea ninapata tu watu kwa shamba wanafanya kazi ya kuleta rice ama hii mchele. Na kazi mingi watu wanafanya hapa. Nikiwaangalia hapa, mumeacha kazi zenu mmekuja hapa kwa sababu ya hawa watoto. Sasa ati sisi tuache hii kazi tukavae sufuria kwa kichwa tuende kwa barabara. Sasa mimi niwaulize nyinyi na ni wazee wa hapa. Ukiona muthuri mugima wina mutwe mwega Mugikuyu ekirite thuburia mutwe ri, mundu ucio ni ti muguruku. Na hata kama unapigwa na bibi yako, si uvalie sufuria kwa nyumba, unakuja nayo kwa barabara. Sasa unaona mtu na ni mtu wako na kichwa mzuri, unashinda huyu mtu is he thinking straight? Na mimi nataka kusema huyu mtu ambaye ana sponsor maandamano, and we know you, and I want to say this because Uhuru Kenyatta now considers himself deaf because he has not heard himself being mentioned and talked of. We want to tell you, the love affair with yourself must stop.
And we know that you're so interested in your praises. This is a man who can make a drum from his mother's skin just to hear, to sound his praises. Na sisi tunawaambia tumechoka. Serikali ilipeanwa na serikali ya William Samoei Ruto iko imara. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Wapi?